Tume ya Kitaifa ya Ardhi imekabidhi mapendekezo yake kuhusu sera za ardhi nchini kwa maafisa wa Wizara ya Ardhi. Tume hiyo imebaini kuwa kuna changamoto, kwani licha ya kuwepo na vipengee vya ardhi kwenye katiba, sheria hiyo haijatekelezwa. Mwanahabari wetu Samuel Ngoya na mengi zaidi.
Tume inayoangazia masuala ya ardhi nchini imetoa mapendekezo yake yanayotarajiwa kutatua masuala ibuka katika sekta ya ardhi. Visa vya umiliki tata wa sehemu za ardhi vimeongezeka, kisa cha hivi punde kikiwa ni kile cha Mavoko, kaunti ya Machakos, hii ikiibua maswali mengi kuhusu usalama wa umiliki wa ardhi.
The best tenure should be based on three pillars: ownership itself, continuous uninterrupted occupation, and continuous use, so that we will not be experiencing the problems we have today, whereby you get land, but you are not occupying it, you are not in contact with that land, and therefore it attracts a lot of problems. And then we find ourselves litigious concerning land, endless squabbles concerning land.
Aidha, tume hii imependekeza umiliki wa ardhi ufanyiwe uchambuzi kamili wakati wa ununuzi, ikisisitiza kuwa hati ya ardhi si udhibitisho wa umiliki.
Understand, it's not just about getting a title from a person that bequeathed you a land. You must understand the route.
Matumizi na mipango ya ardhi imethibitishwa kwa changamoto kubwa, huku idadi ya watu humu nchini ikiendelea kuongezeka. Tume hii pia imesisitiza kuwa mikakati maalum inapaswa kuwekwa kuhakikisha mipangilio sawa ya ardhi haswa mijini.
1970, the average land holding was 20 acres. Now, it's less than half an acre, and it's getting worse and worse and worse. So there are some of those things then that we say they were captured in that policy, they were matters of concern, we are still there. What do we do in terms of rethinking matters like those?
Mapendekezo mengine yamegusia jinsi ya kutatua migogoro ya ardhi, uhifadhi wa mazingira na jinsi ya kutekeleza mapendekezo haya. Samuel Ngoya, Mtazamo wa Tandao.